Karibuni wazazi, ibada hii ya Mikaeli na watoto, ibada ambayo itaongozwa na watoto wetu. Na tuanze ibada hii katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusikie Zaburi ambayo itasomwa na watoto wetu. Karibu.
Somo letu la leo ni Zaburi ya 103 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 7. Tutasoma kwa kupokelezana. Mtasoma kwa msaada wa Bwana. Ee nafsi yangu, umhimidi Bwana. Naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
Ee nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote.
Akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote.
Aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema.
Aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai.
Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa.
Mstari wa 7 tutasoma kwa pamoja. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Hili ndilo neno la Mungu.
Zetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukiomba msamaha wa dhambi.
Milele. Lakini najufia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. E Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Antifoni za Zaburi ukurasa 291. Ukurasa wa 291. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni ngome ya uzima wangu. Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu. Umekuwa msaada wangu. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana. Mngoje Bwana, uwe hodari. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumwombe Bwana katika amani. Ee Bwana, Kuwahudumia wale watakaorithi wokovu. Waebrania 1 mstari wa 14. Tuombe. Ee Mungu, kwa hekima yako ya kimbingu umewatuma malaika zako kuwatumikia watakaorithi wokovu. Utupe neema yako, Ee Baba uliye mbinguni, tushindane vyema na maadui wa roho zetu, na kwa msaada wako tupate ushindi juu ya maovu yote. Kwa mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Asifiwe. Somo la pili linatoka katika kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 13 hadi ule wa 15. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Ndipo akaletewa watoto wadogo ili awekewe mikono yake juu yao na wakuombea. Wanafunzi wake wakakemea, lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao mfalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao kutoka huko. Hilo ndilo neno la Bwana.
Muumba wa mbingu na nchi, naamini Yesu Kristo, Mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuka kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Pokea zetu salamu kwa njia ya ushairi, kwa moyo wa ukarimu. Sisi hapa twahubiri, kwa sababu tumesimama ujumbe kuhariri, Mikaeli na watoto, Yesu apenda watoto. Mola tunakushukuru, ulinzi wako mahiri, kukushukuru yetu hamu. Mungu katupa shauri, kila aliyetimamu kweli ataukiri, Mikaeli na watoto, Yesu apenda watoto. Mungu sio mwanadamu wala hana mshauri, mbingu na nchi kaumba, mwanadamu atawale. Leo watu wanashindwa kumshukuru Muumba, Mikaeli na watoto, Yesu apenda watoto. Hakuna lililo gumu, amini na kusubiri, patabaki kulaumu. Chapa kazi, tafakari, riziki utaipata, simama kwa ujasiri, Mikaeli na watoto, Yesu apenda watoto. Manabii kila kona, mafanikio.
Watoto. Wazazi tunashukuru, mnatufunza jamani, kazi nyingi za mikono, walimu wetu ni nyie. Mkongoto mnatupa elimu pia mwatupa, Mungu awazidishie wazazi wetu jamani. Kina kaka kina dada, kesho yenu muijenge, epuka uzururaji, msishinde vijiweni. Wazazi waliwatunza, zamu yenu kuwatunza, Mikaeli na watoto, Yesu apenda watoto. Dereva vyombo vya moto, sheria zingatieni, mnapovunja sheria barabarani kwa pupa. Ajali mwasababisha, maisha mnapoteza, sheria mzingatie, usalama utadumu. Haya tuliyoyaleta twataka yawatulie, shairi tumelingani, kazi zetu ni baraka. Nidhamu katika fedha zingatia, utacheka. Mungu tunamshukuru, sikukuu ya watoto. Haya tuliyoyaleta twataka yawatulie, shairi tumelingani, kazi zetu ni baraka. Nidhamu katika fedha zingatia, utacheka. Mungu tunamshukuru, sikukuu ya watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma kitabu tunaongozwa na neno linalosema Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nao nasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Kuwaheshimu wazazi wao. Neno kuu, Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Watoto wanapaswa kuwatii na kuwasikiliza wazazi na walezi wao katika umri wao wote. Kitabu cha Nabii Isaya mlango wa kwanza mstari wa 19a, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Watoto tunapaswa kuwatii wazazi na walezi wetu katika Bwana. Tunapaswa kuwatii wazazi na walezi wetu katika Bwana. Wapendwa watoto wenzangu, somo la leo linatuhimiza kuwatii walezi na wazazi wetu katika Bwana. Maana ya kutii ni kukubali kufanya maelekezo uliyopewa. Kufanya mfano, nenda shuleni, nenda kanisani, kamsaidie mwenzako kazi, soma, fanya kazi uliyopewa. Hayo yote unapewa au ni maagizo toka kwa waliokutuma. Ikiwa ni wazazi ama walezi ama ni wakubwa kwako au wadogo, wote tunapaswa kuwatii. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe watii, tuwe na heshima. Mmesikia watoto wenzangu? Tunatakiwa tuwe tuna adabu, tuwe tunawasikia wakubwa zetu. Matokeo ya kutii wazazi na walezi wetu inakuja, utapata thawabu kwa Mungu kutokana na kuzingatia utii wako na maagizo ya wazazi wako, walezi wakubwa kwako, walimu wako, watumishi wako kanisani. Mmesikia watoto wenzangu? Mmesikia?
Ndio.
Mmesikia? Bwana Yesu asifiwe watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana vigelegele. Utapata ulinzi kamili juu ya maisha yako kwa utii wako, tena utalindwa na Mungu, utalindwa na nguvu za Mungu. Hakuna chochote kitakachoinuka juu yako kwa utii wako juu ya wazazi wako. Isaya 54 mstari wa 17. Mtoto yeyote anakuwa na utii mbele ya watu wote atapata mafanikio kwa maisha yake yote. Hakuna silaha itakayoinuka juu yake. Mmesikia? Tukiwa watoto wenzangu, tukiwa na utii au tukiwa tunafanya, tunakuwa tuna nidhamu au adabu, au tunakuwa tuna heshima, Mungu anaweza akatulinda na changamoto zote zinazotukumba sisi watoto. Kama watoto sasa hivi tunavyosikia kwenye mataarifa habari watoto wanaibiwa. Tukiwa tuna nidhamu, tukiwa na adabu, Mungu anaweza akatulinda na hao watenda mabaya hawatatukaribia. Kutii wazazi ni kupata mafanikio ya kiroho na kimwili, na matokeo yake ni kupokea baraka za Mungu kwa kumtii na kuwaheshimu. Neno la Mungu linasema tukiwa na utii tutafanikiwa katika maisha yetu. Jamii inayotuzunguka watakupenda sana kwa utii wako, na kutokana na utii wako utakuwa mtumishi wa Mungu popote uendako. Katika kumtii Mungu utatambua kuwa ulinzi kamili wa maisha yako umetoka kwa Mungu na sio kwa mwanadamu. Yeremia 29 mstari wa 11. Katika kutii yanaweza kujitokeza haya: kiinuliwao kwako na Mungu, kukua kiroho na kupata mafanikio ya kimaisha na kiroho. Hitimisho. Watoto wenzangu, tushike na kuzingatia amri ya 4 Kutoka 20 mstari wa 12. Wote tumesema Mungu atusaidie kuzingatia amri hiyo. Amen. Hilo neno la Mungu.
Na watoto. Ujumbe wa wazazi na walezi wa watoto. Wazazi na walezi wanapaswa kuwalea na kuwajali watoto wote kwa jinsia yote katika Bwana. Neno kuu, Mithali 22 mstari wa 6. Mithali 22 mstari wa 6. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Tuombe.
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi, tunakushukuru umetulinda tangu tulipoondoka nyumbani asubuhi. Umetuwezesha tena kufika nyumbani kwako. Tunakuomba ukatutangulie katika masomo yetu mpaka tutakapomaliza, tuweze kulishika, tuweze kuliishi neno lako milele na milele. Amina. Wapendwa wazazi wetu, ni mbinu gani inayofaa kuwalea watoto? Je, kumpiga kwa fimbo ama kumfokea? Hili ni swali letu sote kwa leo. Umuhimu wa kuwalea watoto. Wazazi wetu, ili mtoto akutii, itakubidi ufanye yafuatayo: umtunze kimwili na kiroho kwa kumpatia mahitaji ya chakula, mavazi, malezi, matibabu, haki ya kupata elimu bora na yenye tija, kushirikisha ujuzi alionayo ili aweze kujiendeleza, kumwandaa aende ibadani kila wakati bila kumzuia. Kuna baadhi ya wazazi huwa wana watoto au mtoto wa mwenzake ambaye anamlea, akimwomba aende kanisani huwa anazuia. Hiyo sio vizuri, kwa sababu kwanza utakuwa umevunja amri za Mungu, kwa sababu utakuwa umekiuka amri ya tatu, na pia utakuwa umemkosea mtoto kwa sababu utakuwa umevunja haki zake. Wazazi kuwalea watoto kiimani. Itawalazimu wazazi kuwajali watoto wao kimwili na kiroho kwa kuzingatia maandiko matakatifu. Wazazi, msitumie lugha ya matusi, maana ndivyo mnavyotufundisha. Kuna baadhi ya wazazi huwa mtoto akikosea anamtukana. Vile unavyomtukana mtoto ndivyo unavyomjengea roho ya kuwa na matusi, kwa sababu utakapoliongea hilo neno yeye naye ataliiga. Akiliiga atakuwa anawaambia na wenzake. Kwa hiyo itakuwa inaleta kwanza ni utovu wa nidhamu, lakini pia tutakuwa tumekiuka maagizo ya Mungu. Wazazi wetu wapendwa, sisi watoto tunahitaji mtulee kimaadili, muwe mnatusikiliza na mnatujali. Kuna baadhi ya wazazi tukiwapelekea changamoto mnakuwa mtusikilizi. Unaweza kukuta tulikuwa labda tumekutana na changamoto au tumepata changamoto yoyote, tukiwaletea changamoto mnakuwa kama vile mnadhidharau, mnatuambia mna kazi nyingi, tuwafuate baadaye. Tukiwafuata baada ya muda mnasema mmechoka, kesho. Kadri siku zinapozidi kuendelea ndivyo tatizo linavyozidi kuwa kubwa na madhara yanazidi. Pia wengine wenye shida, pia tupende kuwasaidia watoto wenzetu wenye shida na wenye hali ngumu na wenye matatizo mbalimbali. Tunaomba tuwe na kitu kinachoitwa udiakonie. Tukiwa na udiakonie tutakuwa tunaweza kuwasaidia watu wengine na pia tutakuwa tunatenda kazi nzuri ya Mungu. Tukiwa tunawasaidia watu wengine, kwanza Mungu atatubariki, lakini pia tutakuwa tunawapa mazingira ambayo yatawawezesha kujikimu kimaisha, kiroho na kimwili. Lakini pia kwenye kuwasaidia tuwe tunaangalia na mazingira ya kuwasaidia. Na pia sisi watoto ambao tunasaidiwa tuwe tunaangalia mazingira. Mfano kama unakuta mtu una shida kweli, lakini mtu anakuita sehemu ambayo ni hatari kwa afya yako. Mfano anakuita labda yuko sehemu ambaye hamna watu, yani sehemu ambayo imejitenga. Hiyo sio salama kwa uhai wako na kwa afya yako. Anaweza kukufanyia kitu chochote kile ambacho sio kizuri. Tunamuomba Mungu awape wazazi wetu mioyo ya wepesi na kutusikiliza na kutulea katika Bwana na kutupa elimu itupasayo. Wazazi wetu, tunajua kwamba mnatupenda sana na tunawapenda, ila tunaomba muwe mnatusikiliza, mnatujali na mnatupa elimu bora itupasayo, kwa sababu kuna baadhi ya wazazi unakuta ukiwa unaangalia TV unakuta wameweka vipindi ambavyo sio rafiki kwa watoto na saa nyingine hamtukatazi kuangalia, ila hiyo sio vizuri, kwa sababu unaweza ukakuta vile vipindi Tujengea sisi nafsi za kuwa tuna zile roho ambazo wale watu wanafanya au wale watu wanaziigiza. Kwa hiyo tumwombe Mungu aweze kuwapa wazazi wetu mioyo ya wepesi wa kutusikiliza, kutulea ipasavyo, kutupa maadili mema na kutupa elimu itupasayo. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa majeshi, tunakushukuru kwa ajili ya somo la leo. Tunakuomba ukayatumia haya tuliyoyaongea leo yaweze kuleta manufaa na yaweze kutuzalia matunda katika miili yetu, roho zetu na nafsi zetu. Tunayaishi ili tuweze kuyaishi haya yote milele na milele. Tunakuomba uwabariki wazazi wetu, wape mioyo ya wepesi, waweze kutulinda, kutuongoza na kuyaishi haya ambayo yote tumejifunza leo. Pia tunakuomba kwa ajili ya watoto wenzetu, tuwe tuna mioyo ya kukataa roho zote za shetani, tuweze kuishi na kusimama mbele zako tukilikiri neno lako. Amen.
Toka katika kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 17 hadi ule wa 40 na kuendelea. Habari yangu inahusu Daudi na Goliati. Daudi alikuwa ni mtoto akimpenda Mungu na kumheshimu. Na zidi alipokuwa akimpenda Mungu, Mungu anamfanikishia katika kazi zake. Siku moja Daudi alienda kuchunga. Alipofika kuchunga, aliacha mifugo yake na kwenda mahali alipokuwa ameenda. Mifugo yake ilitaka ishambuliwe na wadudu wengine. Aliwapiga wadudu. Daudi alitaka aende kwenye vita kupigana. Mjomba wake alikuwa anamkatalia. Mjomba wake alimpa vifaa vya vita, lakini Daudi alikataa, akachukua mawe matano laini akiwa ameshika fimbo yake mkononi. Alipokuwa ameshika, Goliati akamwambia hivi, umenijia na fimbo, mimi ni mbwa? Daudi alichukua jiwe na kuzungusha, akamlenga Goliati. Goliati akaanguka chini. Habari yangu imeishia hapo. Habari yangu inatufundisha hivi, tuwe tunampenda Mungu na kumheshimu, ataweza akatufanikishia katika kazi zetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Precious James, napenda kuwaletea habari kutoka katika Biblia. Habari yangu inatoka kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 10 na hadi wa 37. Habari yangu inahusu Daudi na Absalomu. Daudi alipokuwa amezeeka sana, alikuwa amekaribia kufa. Mwanawe Absalomu alitaka kuurithi ufalme wa baba yake. Kwa kufanya hivyo, akaamua kwenda kijiji cha jirani ili kuandaa majeshi. Akamwaga baba yake kwamba anaenda kuwasalimia watu katika kijiji cha jirani. Alipokwenda kule, akaandaa majeshi na akaambia kwamba ni lazima tupigane vita mpaka tumuue baba yangu, alafu nitapata kuurithi ufalme. Akaandaa majeshi. Baba yake akapata zile taarifa kwamba mwanae ameandaa majeshi ya kumshambulia, wanataka amuue ili arithi ufalme. Baba yake akahuzunika sana, na baba yake akaandaa majeshi ya kuwashambulia watu wa Absalomu. Baada ya siku chache, Absalomu akaanzisha vita. Alikuwa hapandi mnyama yeyote, wala alikuwa hapandi farasi yoyote, wala alikuwa hapandi gari lolote. Alikuwa anampanda nyumbu. Ilipofika siku ya vita, akaenda msituni kukata mikuki na mishale. Wakati anaondoka msituni, yule nyumbu alipokuwa akikimbia, walipita kwenye mti mmoja mkubwa. Nywele za Absalomu zikanasa kwenye ule mti kwa sababu alikuwa na nywele ndefu. Wakati yule nyumbu akizidi kukimbia, zile nywele zilikuwa zikiendelea kujivingirita kwenye ule mti. Yule nyumbu akakimbia na kumwacha Absalomu pale. Watu waliokuwa katika jeshi la baba yake wakafika na kumuua Absalomu. Baada ya kumuua Absalomu, wakaanza kupanga njia ya kwenda kumwambia Daudi kwamba Absalomu amefariki. Wakapata njia wakaenda kumwambia Absalomu. Walipoenda kumwambia Daudi kwamba Absalomu amefariki, Daudi alisikitika sana. Baada ya kumzika mtoto wake mwingine tena akaandaa karamu kubwa. Madhumuni ya ile karamu ni ili baba yake amchague kuwa mrithi wake. Akawaalika watu wote kwenye ile karamu, akamwacha mtu mmoja ambaye alikuwa ni Suleimani. Akamwambia, akajisemea moyoni, hata nikimwalika huyu Suleimani hataleta manufaa katika karamu hii, bali yeye atachaguliwa kuwa mrithi na mimi nitakosa kiti cha ufalme. Akawaita watu wote. Baada ya kula, baba yake Suleimani akauliza, mbona nimemtafuta mtu mmoja sijamuona? Akasema, mtu huyo ni nani? Akasema, mtu huyo ni Suleimani. Naombeni mkaniitie Suleimani. Suleimani alipoenda, Daudi akatangaza kuwa Suleimani ndio atakayekuwa mrithi ajaye na amepakwa na aende kijiji cha jirani kupakwa mafuta, na baba yake atakapofariki yeye ndio atakuwa mrithi wa kiti cha ufalme. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Nimekuja hapa kuwaletea mstari wa moyo kutoka kwenye Biblia. Zaburi 7 mstari wa kwanza nao anasema, Ee Bwana, nimekukimbilia wewe, uniokoe na wale wanaonifuatilia na uniponye. Amen.
Zaburi ya 134 mstari wa 6, mstari wa 3 nao nasema, Bwana akubariki toka Sayuni aliyeziumba mbingu na nchi. Zaburi ya 150 mstari wa 6 nao nasema, kila mwenye pumzi na msifu Bwana, haleluya, amen.
Kwa majina naitwa Rebeka Fanueli, napenda kuwaletea mistari ya moyo kutoka kwenye Biblia. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza nao nasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Mithali 3 mstari wa 5 nao nasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Waefeso 6 mstari wa kwanza nao nasema, enyi watoto tiini wazazi wenu katika Bwana, kwa maana hii ndiyo haki. Amen.
Mistari ya Mungu kutoka katika Biblia. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza nao nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Zaburi 71 mstari wa kwanza nao nasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Yohana 3 mstari wa 16 na 17 nao nasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 17, kwa maana Mungu hakumtoa mwana wake ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amen.
Leonardi Manga, napenda kuwaletea mstari wa moyo kutoka kwenye Biblia. Isaya 60 mstari wa kwanza nao nasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mathayo 5 mstari wa 3 nao nasema, heri walio maskini, maana ya ufalme wa mbinguni ni wao. Amen.
Kutoka 15 mstari wa 18 nao nasema, Bwana atatawala milele na milele. Zaburi 127 mstari wa kwanza nao nasema, Bwana asipojenga nyumba, ajengaye afanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Mithali 1 mstari wa 7 nao nasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Mithali 13 mstari wa kwanza hadi wa pili nao nasema, mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babaye, bali mwenye dharau hasikilizi maonyo. Mithali 23 mstari wa 13 nao nasema, usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Utampiga kwa fimbo na kumuokoa nafsi yake na kuzimu. Asanteni.
Luka 2 mstari wa 52 nao nasema, na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Amen.
Zaburi ya 70 mstari wa 71 nao nasema, nimekukimbilia Bwana nisiaibike milele. Amen.
Mithali 16 mstari wa 31 nao nasema, kichwa chenye envy ni taji ya utukufu kama kikionekana katika njia ya haki. Amen.
Mstari wa kwanza nao nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika njia za haki kwa ajili ya jina lake, nami nijapopita kati ya bonde ya uvuli ya mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Roho pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako yanifariji. Kuandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani kwangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani kwa Bwana milele. Amen. Ephesians chapter 6 verse 1 says, Children, obey your parents in the Lord, and this is right. Amen.
Napenda kuwaletea mstari wa moyo kutoka kwenye Biblia. Zaburi ya 92 mstari wa kwanza nao unasema, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake, ee uliye juu.
Mwanzo 11 mstari wa kwanza nao nasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Zaburi 27 mstari wa 10 nao nasema, baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Amen.
Zaburi ya 118 mstari wa kwanza nao unasema, haleluya, lisifuni jina lake kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Amen.
Kutoka 15 mstari wa 2 nao nasema, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, Naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Zaburi ya 37 mstari wa 5 nao nasema, umkabidhi Bwana njia yako, pia mtumaini naye atafanya. Amen.
Mithali 3 mstari wa kwanza nao nasema, mwanangu usisahau sheria zangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Mithali 12 mstari wa kwanza nao nasema, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Mithali 16 mstari wa kwanza nao nasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Zaburi 41 mstari wa kwanza nao nasema, kila mkumbukaye mnyonge Bwana atamkumbuka siku ya taabu. Zaburi 100 mstari wa kwanza unasema, mfanyeni Bwana shangwe dunia yote. Zaburi 118 mstari wa 24 nao unasema, siku hii ndiyo aliyofanya Bwana, nitaifurahia na kuishangilia. Amen.
Zaburi ya 150 mstari wa kwanza nao unasema, Haleluya, msifuni Bwana katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake. Mathayo mlango wa 6 mstari wa kwanza nao unasema, angalieni msifanye mema machoni pa watu kusudi mtazamwe nao, maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Mwanzo mlango wa 28 mstari wa 15 nao unasema, na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendapo, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa kuwa sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Isaya 54 mstari wa 13 nao unasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani yao itakuwa nyingi. Amen.
Warumi 8 mstari wa 14 nao unasema, kwa kuwa hao wakiongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Zaburi ya 72 mstari wa 20 nao unasema, maombi ya Daudi mwana wa Yese yamekwisha.
Yesu Bwana.
Wakristo tutolee, tuombee matoleo. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Uliye mbinguni.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Tupokee baraka sisi wote tunamtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie uso, Bwana Na kulinda. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kupa amani. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yoyote
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, Baba ya rehema, tunakushukuru kwa kutuanzisha ibada hii salama na kumaliza salama. Ee Mungu Baba, naomba pia wale wote wanaoenda majumbani, Mungu Baba ukapate kuwalinda na kazi zozote wanazotaka kuzifanya zikapate kuwa njema na za kufurahisha. Ee Mungu, tunaomba yote katika Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Kwa muda huu kama wazee wa kanisa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya walimu wetu wa Sunday School ambao kwa mwaka mzima tunasema tokea mwaka jana mwezi wa 9 nafikiri Mikaeli ya mara ya mwisho mpaka leo wamekuwa pamoja na watoto wetu, wamewalea kwa upendo, na nafikiri wazazi tunalishuhudia hilo. Kweli uongo? Kweli uongo? Kabisa, walimu wetu wanajitoa sana kwa ajili ya hawa watoto na hatuna budi kuwashukuru, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwapatia watoto walimu wazuri. Basi kwa muda huu naomba nimkaribishe katibu wa mtaa, atasema neno kwa ajili ya ofisi, nikimaanisha ofisi ya mtaa, mwinjilisti na wazee wa kanisa. Baada ya hapo atakuja mzazi ambaye tumemwandaa kwa ajili ya kusema neno kwa ajili ya walimu.
Kipekee namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupa uhai, tumekuwepo kwenye ibada hii ya watoto sikukuu ya Mikaeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya mtaa wa Kibaya niwashukuru sana watoto kwa namna ambavyo wamejiandaa kwa ajili ya kusherehekea siku hii ya Mikaeli na watoto, lakini pia shukrani zangu za dhati kwa niaba ya mtaa ni kwa walimu wetu kuandaa watoto ili kuweza kuongoza ibada kama hii tunavyoona, sio kazi nyepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wametumia muda mwingi, wametumia hata siku za katikati kuja kuandaa watoto, na ndio maana tumeweza kuona watoto wanaongoza ibada hii kwa namna hii. Lakini pia wamekuwa wanaendelea kujitolea kila siku. Hakuna siku ambayo watoto wamekuja wakakosa mwalimu wa kuwafundisha siku za Jumapili. Kila siku wanapokuja wanakuwa wanawakuta walimu na watoto wetu wanafundishwa neno la Mungu kila Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwasimamia watoto wadogo ni wito, sio kila mtu anaweza. Kwa hiyo niwapongeze sana walimu kwa namna ambavyo mmepoteza muda wenu, lakini Mungu atazidi kuwainua na atazidi kuwalipa kwa namna ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niseme tu kwamba sisi kwa niaba ya mtaa wa Kibaya na baraza la wazee tunatambua kazi yenu mnayoifanya ya kuendelea kuwalea watoto wetu, kuendelea kuwafundisha watoto wetu. Mbarikiwe sana, Mungu azidi kuwainua.
Jamani, sisi kipekee tunajua kazi iliyo ngumu kwa namna ya kuwalea watoto, hasa walimu. Watoto huwa wanahitaji upendo wa hali ya juu na uvumilivu wa hali ya juu. Ili uweze kuwashinda watoto na kuishi nao ni uvumilivu. Sisi kama wazazi kipekee tunawashukuru sana walimu. Mmeona hiyo kazi, wazazi mmeona kazi ilivyo ngumu, kuwaendo tu hapa mbele ilivyo vigumu. Inahitaji moyo wa kipekee. Ninajua ni kazi ya kujitoa na kuwa na moyo. Tuwashukuru sana walimu Na Mungu azidi kuwapa moyo huo wa upendo kwa watoto. Sisi hatuna cha zaidi ya kuwapa, zaidi ya kuzidi kuwaombea kwa Mungu ili moyo huo uzidi na kupenda kuwazalisha walimu wengine ambao wataweza kuwasaidia hawa watoto. Tuna imani na sisi wazazi tuko pamoja na nyinyi. Tunaona ni jinsi gani watoto walivyo na wanavyofanya vitu, na tumeambiwa kumcha Mungu ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Kwa hiyo watazidi kuendelea kukariri mistari kama ile. Si kazi ndogo kuhamisha Biblia kwenda kichwani. Kuna mtu mwingine anafikiri ni kazi rahisi. Ukitaka kujua kama ni rahisi, fungua mistari miwili tu, alafu jifungie chumbani, anza kusema, ndio utaona ilivyo. Kwa hiyo ile ni kazi ngumu. Ninajua ni kazi ambayo imeongozwa na Mungu, ndio maana wameweza kufanikisha. Baada ya kusema hayo, niseme nawashukuru sana na tunawaombea mzidi kuwasaidia watoto wetu. Amen.
Muombe mwinjilisti wetu wa mtaa asogee hapa kwa ajili ya kukabidhi kitu kidogo ambacho ofisi imeandaa kwa ajili ya walimu wetu. Tuna walimu 7 wanaofundisha Sunday School. Kati yao tuna walimu 4 ambao ni wakongwe, lakini tunao walimu 3 ambao wanajitolea. Nafikiri wote ni mashahidi, tuliwaona wametambulishwa kanisani. Kwa upande wa walimu wakongwe tunaye mwalimu Dekarisa Munuo. Mama karibu. Tunaomba makofi jamani kwa ajili ya mwalimu wetu Dekarisa. Mama, pokea kidogo ambacho tumekiandaa kwa ajili yako na kwa utumishi wako. Mungu aendelee kukutia nguvu kwa ajili ya watoto wetu. Na tunaye mwalimu Rehema Samuel. Jamani, makofi kwa ajili ya mwalimu Samuel. Mama, pokea kidogo hicho, ni kidogo ukilinganisha na kazi unayoifanya. Nafikiri Mungu ataendelea kukubariki. Mwalimu Elipendo Michael, karibu. Elipendo Michael, naona atakuwa mbali. Mwalimu Elia Gidumba, karibu. Asante. Hao ni walimu wakongwe. Atakayempokea mwalimu Elipendo, nafikiri kuna binti yake Joyce. Joyce, njoo upokee kwa niaba ya mama. Naona atakuwa na majukumu mengine. Safi sana. Hao ndo walimu wakongwe wanne ambao tulikuwa nao, lakini tuna walimu wengine wanaojitolea. Nao ni mwalimu Ngia Matemba, karibu. Anafuata mwalimu Rehema Molel. Mwalimu Rehema Molel, karibu mama. Anafuata mwalimu Selina Thomas, karibu mama mchungaji. Jamani, makofi. Na hao ni walimu wetu watatu ambao wanajitolea. Nafikiri kuna wakati walimu wa darasa la Sunday School walitoa maombi kwamba wanalemewa, watoto wamekuwa ni wengi, lakini pia na sisi ni mashahidi, tunaona watoto walivyojaa leo. Kanisa huaga halijai hivi, lakini watoto leo wamejaa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hao walimu wameongezeka kati ya walimu wanne, kwa sasa tuna walimu jumla ya walimu 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walimu tunawashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki, lakini kama alivyowatumia kipindi cha nyuma aendelee kuwatumia kwa ajili ya utukufu wake, lakini pia kwa ajili ya watoto wetu. Kwa wakati naomba nimkaribishe mwinjilisti kwa mawili matatu. Kwa Kweli katibu ameshasema mengi mazuri, inawezekana nikiongeza nitayaharibu. Amesema mengi kwa niaba ya mtaa, mimi niwapongeze sana. Hatuna neno zuri la kusema, lakini Mungu atawalipa kadri mnavyoendelea kutumika. Niombe tu mwalimu mmoja kwa niaba ya walimu wote aseme neno kwa ajili ya walimu wote wa Sunday School. Karibu mwalimu mmoja.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mna furaha na sisi? Amina. Sisi tuko mbele yetu. Mimi kwa niaba ya walimu wenzenu nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwashukuru, si kwa ajili ya zawadi tunayoiona mbele yetu, bali kwa ajili ya nyie kutuamini, kutuletea watoto wenu ili tuweze kuwalea kiroho. Tunajua kwamba kulea yawezekana tukalea au usiipende Sunday school ukaamua mtoto wako akae nyumbani, lakini mnapowaona watoto hawa ni nyie mnaotupa nguvu. Sisi kama si watoto hawa, sisi tusingepata kufundisha, maana utafundisha nini? Lakini nyie wazazi mmetuamini mkatuletea watoto wetu, nasi tukaweza kupata kujifunza pamoja nao. Mungu awabariki. Tunawashukuru wote kwa ajili ya zawadi hii mliotupa, si kidogo. Hakuna ambaye angeweza kuiokota hapo chini. Chote kilichopatikana kwetu ni nyie mliotupatia. Na kingine tunasema, hebu tuwe na ushirikiano wote sisi wazazi na walimu na ofisi. Kuna mengine ambayo sisi tunafanya kumbe hayawafurahishi. Kuna mengine tunaona sisi yanawafurahisha kumbe hayawafurahishi. Lakini kuna mengine ambayo mlionayo ambayo mnaweza mkatushauri. Tunaweza tukafikiri haya tunayoyafanya hapo, kumbe mnyie mnayo mengi sana ya kuwafanyia watoto wenu, maana si watoto wetu, ni watoto wetu wote tunaowafanyia haya. Basi sisi tunaomba kwamba tuwe na ushirikiano. Mwaka huu tumefanya, lakini ningetamani ifikapo mwaka mwingine tuwe na wazazi ambao wanaokuja kutushauri kwa lile ambalo sisi hatujafanya ipasavyo. Hebu tuambieni kwamba hili halijaenda vizuri, tungefanya hivi na hivi na hivi, au ongezeni kitu fulani. Yawezekana mkahitaji hata watoto wenu kuwatoa au mahali popote. Sisi hatuwezi kuzuia. Wazazi tupo pamoja, tupo pamoja. Tunawahitaji ushauri wenu, tusije tukafanya kitu bila ya nyie. Wale wote wenye wanaoona kwamba wanaweza wana ushauri wao, wanaweza wakaja kwa mwinjilisti wakawaambia kwamba tunahitaji mwakani watoto wetu wawe na hiki na hiki na hiki. Tunahitaji mwakani watoto wetu na uwezo wa kuwavalisha. Inawezekana mzazi akaweza kujitolea akasema mwaka huu sitaki warudie tena ile sare. Unaweza ukaleta hata kama ni majora yako au ni sare yako au ni t-shirt. Yaani tunafungua milango kwa miaka ijayo, kila mmoja, yani ibada ziwe huru. Mwinjilisti yupo, walimu wa Sunday school wapo, na wengine wazee wa kanisa ambao unaweza kutoa maoni yako ili nini kifanyike kwa watoto. Nadhani nitaomba uongozi wa kanisa ufanye tathmini, na utakapofanya tathmini iwe wiki hii nzima wawepo wale wanaotaka kuja kutoa maoni yao. Tuwape ruhusa ya kuja kutoa maoni yao, maana watoto ni wao. Ningeomba kwa hilo. Kuna mambo tunayoyafanya lakini kumbe nyinyi hamyafurahii, lakini mna makubwa mengine zaidi. Au wengine wana vipawa kwa kipindi fulani, unaweza ukaja ukaweza kufundisha watoto kwa namna unavyopenda au kwa namna ambavyo unavyo uwezo ule. Tungeomba kwamba hayo tuyalete kwenu, tusije tukafanya. Inawezekana hata sare kama hizi tunafaa tunawavalisha watoto, lakini kumbe hamjaipenda. Kuna vitu vingi tunavyovifanya, lakini kumbe sisi tunaona tuko sawa, lakini kumbe hatuko sawa. Kuna changamoto nyingine ambazo zinazotokea kwa watoto ambazo wewe unaweza kutushirikisha au wewe sisi walimu tukakushirikisha, ambayo changamoto ile yawezekana wewe mzazi huijui. Bwana Yesu asifiwe. Ziko changamoto zilizoko kwa watoto. Anayekwenda shuleni si sawa sana anapokuja hapa Sunday school. Sunday school yuko huru sana, anaweza akafanya chochote.
Anaweza kukwambia chochote. Pale shuleni, shule ya msingi, kama Mwalimu Lema alivyosema, kule ni kama masharti. Anaogopa nikimwambia mwalimu, Bahati ataenda kumsemea kwa mama au vipi. Lakini hapa Sunday school wanakuwa wako huru. Sasa tunaomba kwamba yani ushirikiano wa wazazi na walimu au na mwinjilisti uwepo, ili kama kuna changamoto yoyote inayokuwepo hata kwa mtoto wako ukijieleza, saa nyingine inatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunawashukuru, tunasema Mungu awabariki, muendelee kutupa watoto na tukaendelee vizuri. Asanteni.
Kwa kuturuhusu kufika hapa kuja mazoezi. Na wazazi wetu naomba uendelee kuturuhusu kuja Sunday School. Na haya yote tumeyafanya kwa sababu yenu nyinyi, kwa kuturuhusu sisi kuja hapa. Na tunakushukuru. Amen.
Tusaidie ndugu kwa hiari ilani, tukumbuke hata sisi ndiyo amri ya Mwokozi. Tusiwachukie ndugu waliotukosea, ila tupatane tena tukisameheana kwingi tutamsaidia.
Je, hao wote si roho watumikao, wakitumika kuwahudumia wale watakaourithi wokovu? Na tushiriki neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
Na tuenende kwa amani ya Bwana.